Biashara kama gani ama ni personal?
Biashara zangu tu.
Biashara zako tu.
Nauza miwa yani.
Oh, unauza miwa?
Nauza miwa mtaani.
That's amazing. Hello guys, welcome to Johncena Silver TV and I'm the co-host MercyJunne. If you are new here, kindly like, comment and share. Today we have an amazing visitor. Let him introduce himself. Karibu.
Niaje mafans wangu, kwa majina naitwa YooDavid. Mi ni msanii wa Injili.
Okay, karibu Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. So YooDavid, unaweza tuambia unatoka wapi? Umesema wewe ni msanii wa gospel.
Yeah. Mi ni msanii wa gospel.
Unaweza tuambia unatoka wapi? Vitu kama hivyo. Unaishi wapi sahii?
So, okay. Mimi natoka sehemu ya Kisii katika kijiji kidogo kinaitwa Kenyambi.
Kinyambi.
Kenyambi. Huko Kisii.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi mimi naishi Nairobi.
Unaishi hapa Nairobi.
Naishi huko Nairobi.
Nairobi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi mimi nafanya biashara na sometimes mimi nafanya mziki.
Biashara kama gani ama ni personal?
Biashara zangu tu.
Biashara zako tu.
Nauza miwa yani.
Oh, unauza miwa?
Nauza miwa mtaani.
That's amazing. Alafu unafanya mziki wa gospel. Okay, katika safari yako ya mziki, nini ilikuinspire ufanye gospel na si secular?
Mimi nilikuwa napenda kuimba nikiwa mtoto. Nilikuwa naimba nyimbo za watu, lakini haikuwa gospel hiyo time. Lakini wakati nilikuja Nairobi, ndio nilijikuta nimeingia kwa Injili.
Ujikuta tu.
Hakuna mtu aliniambia bana ingia kwa Injili. Nilijikuta nimeingia kwa Injili.
Okay, na katika hiyo safari ya kuingia saa kwa injili, ni challenges gani umepitia?
Kwa mziki,
Kwa mziki sasa.
najua pesa ya kurekodi mziki ndio inakuanga shida sometimes. Pia kusukuma mziki,
Push.
kupush mziki, inakuanga ni vigumu sana.
Okay, na umesema unafanya biashara ya kuuza miwa. Unajua iko na challenges mob. Challenge gani umepitia katika hii kuuza miwa? Unauzia wapi miwa by the way?
Nauzia Dono, sometimes nauzia Umoja.
Challenge gani umepitia katika biashara zako?
Haswa mvua ikianza kunyesha, unajua watu hawakulangi miwa sana.
Mvua ikinyesha watu hawakuli miwa.
Anakuambia saa hii ni utupee kahawa labda tunaweza kukupromote, lakini miwa kwa sasa hivi hatuwezi. Ama uchemshe ndio utuuzie.
Na nini ilikuinspire kuuza miwa?
Najua huku Nairobi by the way kupata job ni vigumu. So niliona wacha tu nishikilie kwa miwa, alafu ndio labda baadaye Mungu anaweza fungua njia kwingine.
Ni kazi yako ya kwanza kutoka nyumbani kwa kuja Nairobi kwanza kuuza miwa?
Hapana, nimehustle hustle like mjengo, vibarua kwa kampuni, hivyo hivyo.
Okay. Ukaamua kuja kuuza miwa sasa. Na kwa life yako ushai give up?
Hai, sijawahi kabisa.
Ushai give up?
Hai, sijawahi.
So hujaipatana na shida kwa maisha yako?
Napatananga nazo lakini kukata tamaa nayo siwezi.
Shida zako una handle aje?
Sinaomba tu Mungu. Lakini siwezi enda kuambia eti fulani, oh, nisaidie nini? Nimefungiwa nyumba, siwezi. Nikiwa na shida, mi huwa naomba Mungu tu.
Unaomba Mungu na Mungu anakujibu.
Na naona milango inafunguka.
Sasa wewe ushare story yako aje na una beshte mwenye unaweza ukashare your story. Wewe tu uko na shida unaomba Mungu.
Niko na mabeshte lakini hata siwaambiangi. Mi nawaambia tu niko sawa.
And are you married?
Bado sijaoa bado.
Uko single? Okay, na sasa naona una story nyingi sana.
Yeah.
Unaweza ambia nini watu kama vijana sasa wanakaa Nairobi, unaweza inspire na nini in your life?
Mi naweza waambia wasikate tamaa katika maisha. Sababu hata kama ni changamoto, hauwezi kaa na changamoto kwa maisha yako yote. Changamoto ni za muda tu, lakini siku moja Mungu atafungua njia.
Vitapita. Okay.
Sababu ni watu wengi nimeona walikuwa chini, na Mungu akawainua akawaweka juu. Na maisha inaendelea.
Hiyo ndo na kwa mziki, kwa nyimbo yenye umetoa, kuna tu wimbo moja as in ukisikiza unasikia inakupatia nguvu. Yes, zote ni zako. But na ile song moja ukisikiza hivi unasikia like this is the song. Ni gani?
Kuna nyimbo nilitoa ilikuwa 2020 inaitwa Niko Sawa.
Uko sawa.
Nikisikiza hiyo nyimbo by the way nasikianga tu niko sawa kabisa.
Unaweza tuimbia kidogo?
Mmenifanya niwe juu, mmenifanya nionekane, ukaona siyo vyema, mimi mwanako nihangaike, ukaniita mwana wako, ukanibariki mimi, ona sasa niko sawa, kwa neema niko sawa. Hivyo sasa.
Amazing, niko sawa kabisa. Na kwa hii dunia mzima, hata nisiongelee Kenya peke yake. Nani ndo msanii tu mwenye ukimsikiza unasikia pia unatamani kuwa kama yeye like hivyo?
Kuna jamaa anaitwa Benaji, sijui kama unamfahamu.
Naimba song.
Kuna jamaa ameimba inaitwa Mwanake. Mimi mwanake.
Okay, yeah, I know him.
Naijua. So nikisikiliza nyimbo za huyo jamaa, by the way ananipatianga motisha. Kwanza nyimbo zake ziko na ujumbe, zinakupatia hope.
So ni kama your hero.
Yeah.
Okay. So umemsikiza, amesema ni Dave. Kwa media zinapatikana kama nani? Kama Instagram hivyo.
Facebook. Kwa Facebook unanipata kama YooDavid Manake.
YooDavid Manake.
Manake. Instagram YooDavid Manake. YouTube YooDavid, unaweza ingia na ukasubscribe.
Waambie subscribe, waambie vizuri subscribe to your channel na tukimaliza.
Yeah, subscribe to my channel YooDavid. Mimi ni msanii wa Injili. Na mkabarikiwe sana sana sana.
Ubarikiwe na.
Mungu awafungulie milango.
Okay guys, kumbukeni ni Johncena Silver TV, and kama wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare. Pia niko na YouTube channel, kindly fikeni huko MercyJunne na mbarikiwe sana.